Naam, katika habari za michezo leo hii jicho letu linaenda kule nchini Tanzania moja kwa moja mpaka kwenye kikosi kazi cha Simba Sports Club ambako huyo ni mfanyabiashara maarufu kwa jina la Mohamed Dewji au Mo ameweza kuongeza ajira kwenye miradi yake ya uwekezaji kutoka la 28,000 hadi 35,000 kwa sasa. Huyo ni sio mwingine bali ni Mo Dewji katika kuweza kuweka mustakabali kuhusu ajira katika kikosi cha Simba, ambako vile vile Mo Dewji amepanda kwa nafasi mbili kwenye orodha ya mabilionea barani Afrika kutoka nafasi ya 15 mwaka jana hadi nafasi ya 13 mwaka huu akiwa na utajiri unaofikia dola za Marekani bilioni 1.5, ambapo Mo Dewji ni miongoni mwa waajiri wakubwa si tu kwa Tanzania bali barani Afrika. Na orodha mpya ya mabilionea duniani iliyotolewa jana na jarida maarufu la biashara duniani la Forbes iliweza kumtaja Mo Dewji kama bilionea pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki aliyepenya kwenye orodha mpya ya mabilionea 19 wa Afrika. Hivyo bilionea huyo kijana ambaye mbali na biashara amewekeza kwenye michezo na pia ni mkurugenzi mtendaji wa METL Group na waasisi wa taasisi ya Mo Dewji ambayo inatoa huduma za hisani ikiwamo katika sekta za elimu na afya. Na tukiangalia hivi karibuni, Mo Dewji kupitia taasisi yake alitoa msaada wa shilingi milioni 100 ili kusaidia matibabu ya watoto wanaougua saratani kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili MNH. Na jarida la Forbes limeweza kubaini kuwa kuna kupungua kwa utajiri wa mabilionea wa Afrika kwa dola za Marekani bilioni 3.1 katika miezi 12 iliyopita. Forbes wameweza kubainisha kuwa mabilionea hao 19 wanaokadiriwa kuwa na utajiri unaofikia jumla ya dola za Marekani bilioni 81.5 na utajiri ukiwa umepungua kutoka dola bilioni 84.9 mwaka mmoja uliopita, licha ya sasa kuwapo na ongezeko la bilionea moja kwenye orodha mpya barani. Na kwa mujibu wa Forbes, kupungua huko kwa asilimia 4 kumetokana na kushuka kwa bei ya hisa kwenye masoko mbalimbali barani Afrika. Hivyo bilionea kutoka Nigeria Aliko Dangote ambaye utajiri wake umepungua kwa dola za Marekani milioni 400 kufikia dola bilioni 13.5, na amesema ameweza kuendelea kuongoza kwa utajiri barani kwa mwaka wa 12 mfululizo. Orodha kamili katika bilioni 1. Na Aliko Dangote ni US dola paundi 13.52 ambao inafuatiwa naye John Rupert na and family ambao ni dola paundi 10.73, naye Nick Open family yeye ni paundi 8.44, naye Abdulsalam Laibu mwenye paundi 7.6 6.65, naye Nasifu Sawili mwenye paundi 7.36, naye Mike Adenuga mwenye umri mwenye paundi 600 6.37, na Isaki Leba mwenye paundi 4.68, naye Naguib Sawiris mwenye paundi 3.39, naye Patrick Mustafa mwenye paundi 3.2.
10, naye Mohamed Mansol mwenye paundi 2.9, naye Boka mwenye paundi 2.6 na pointi 12, naye Strive Masiyiwa mwenye paundi 1.9 pointi 13, naye Azizi Kamd na familia yake mwenye paundi 1.5, naye Mohamed Mo Dewji mwenye paundi 1.513, na Yusufu Mansur mwenye paundi 1.516, na Othmani Berak mwenye paundi 1.317, naye Michael Lilux mwenye paundi 1.218, naye Yasin Mansur mwenye paundi 1.118, naye Christopher Wallace mwenye paundi 1.1. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania ambako huyu Mo Dewji ameweza kuongeza ajira kutoka 28,000 hadi 35,000. Huyo ni mfanyabiashara maarufu wa hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni Mo Dewji. Mo ameweza kuongeza ajira kwenye miradi yake ya uwekezaji kutoka 28,000 hadi 35,000. Hadi 35,000. Hiyo ni taarifa kutoka kule nchini Tanzania ambako huyo ni mfanyabiashara ambaye ameweza kupanda kwa nafasi mbili kwenye orodha ya mabilionea barani Afrika kutoka nafasi ya 15 mwaka jana hadi nafasi ya 13 mwaka huu akiwa na utajiri unaofikia dola za Marekani bilioni 1.5. Huyo ni Mo Dewji, ni miongoni mwa waajiri wakubwa si tu kwa Tanzania bali barani Afrika. Na orodha mpya ya mabilionea duniani iliyotolewa jana na jarida maarufu la biashara duniani la Forbes inamtaja Mo Dewji kama bilionea pekee kutoka ukanda wa Afrika Mashariki aliyepenya kwenye orodha mpya ya mabilionea 19 wa Afrika. Okay, naam, hiyo ni taarifa hiyo kutoka kule nchini Tanzania kuhusu huyu bwana Mo Dewji kuweza kupanda kwa kiwango chake hicho kufika hali ya juu kiasi hicho, na aliweza kutoa msaada wa shilingi milioni 100 ili kusaidia matibabu ya watoto wanaougua saratani kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili ya MNH. Hivyo jarida hilo liliweza kurekodiwa na kubainisha kuwa kuna kupungua kwa utajiri wa mabilionea wa Afrika kwa dola za Marekani bilioni 3.1 katika miezi 12 iliyopita.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.